South C, Nairobi.
Maduka ya sare za shule humu nchini yanakabiliwa na changamoto ya kukidhi mahitaji ya sare za shule za kidato cha 10 wakati shule zikitarajiwa kufunguliwa Januari 12. Mabadiliko ya ghafla ya nembo za shule na miundo ya sare yamewakanganya wasambazaji na kusababisha uhaba na foleni ndefu. Elvis Kosgei anatathmini hali ilivyo.
Wazazi wanakabiliwa na mzigo mzito huku bei ya sare ikipanda kwa shilingi 150 hadi 200, kuwalazimisha wengine kununua vitu vyenye umuhimu pekee au kutafuta njia mbadala kama vile sare za mitumba au kushonewa sare hizo za kitaalamu katika shule kaunti ya Nakuru.
We are now struggling a bit due to the changes in the school uniforms for the grade 10. The schools have now changed a few of the items and the logos, so we're having a bit of an issue of supplies.
Very hopeful that our information has reached many of the parents and then the students who sat for grade 9, and they are well prepared to join grade 10. So we therefore hope that as the intake begins, the admission begins on 12th of January, they will stream in, and within no time, all the sections we expect will be full. This is what we expect. And then learning will start immediately.
Hali hii inazidi kuwa ngumu kutokana na changamoto pana katika sekta ya elimu. Deni la shilingi bilioni 1.4 linalodaiwa na wachapishaji linatishia utoaji wa vitabu vya wanafunzi wa kidato cha 10 kwa wakati, jambo linalofanya chama cha wachapishaji humu nchini kushinikiza serikali kulilipa deni lao.
In the last week that people have been coming and they've been now queuing for the past, the beginning of this month till up to about 20th, the queues were not there, but from last week, people have been queuing in to buy uniforms. Our only request is if parents can plan and so that they don't get frustrated and stand in the queues. If they can plan in advance and do the shoppings, if they can.
Jijini Nairobi mambo ni sawia, huku wazazi wakionekana kuwa mbioni kukidhi mahitaji ya wanafunzi wanaolenga kurejea shuleni. Mabadiliko ya sare na mahitaji mengine yamekuwa kiazi moto kwa wazazi. Shule za sekondari nchini Kenya zimejiandaa kuwakaribisha wanafunzi wao wa kwanza wa kidato cha 10 chini ya mtaala wa CBC. Elvis Kosgei, KTN.
Naye Rais William Ruto anaimarisha vita dhidi